Ni kwamba mwanawe aliyekuwa kiongozi wa ODM Winnie Odinga kwa sasa anakutana na mrengo unaohusishwa na mjomba wake Oburu Oginga. Apollo Kamau ni mwanahabari wetu na yuko katika mkutano huo kwa sasa. Tutakuwa hebu tusikilize ni yepi ambayo yanajiri.
Mwaka huu wa 2026 ambayo ni wiki ijayo Ijumaa, na kama delegates lazima tuanze kuprepare venye tutaenda katika hiyo mkutano. Hiyo mkutano ya NDC sio uchaguzi, lakini itakuwa na NDC ya chama kwa sababu kuna yale areas ambazo hazijafanya uchaguzi. Na sisi kama Nairobi, mwakilishi wetu alikuwa the late our party leader Raila Amolo Odinga, ndiye alikuwa our na alitutetea sana. So sisi kwa hiyo furaha na hiyo heshima tukaonelea kama Nairobi tumekuwa tunajadiliana kwa miezi miwili, hata tulipokuwa tunaenda Mombasa kwa zile sherehe na NGC, machama tulikutana, tumekuwa na vikao youth leaders, tumekuwa na vikao mingi mingi hapa na pale kwa miezi kama mbili zilizopita, tukisema kwamba tunataka kuwa na mwakilishi, kwa sababu kila region ina mwakilishi wake kwa chama. Region ya Nairobi baba alituacha, hatuna mwakilishi. Ndio sisi kama constituency 17 na kaunti ya Nairobi tulipropose tuwe na mbunge wetu wa EALA Mheshimiwa Winnie Odinga atuwakilishe katika region ya Nairobi kwenye NEC na kwenye Central Committee na akuwe one of the deputy party leaders. Nataka msimame wote na ubebe kofia kwa wingi wa wote. Wale wanasema ndio watasema ndio. Ngoja, sijauliza swali, ngoja. Ajenda yetu kubwa hii mkutano ni hiyo, tumekuja kupropose na kuendorse Winnie kama kiongozi wetu. Nairobi tayari yeye ni delegate, Kibra ni delegate. Sasa tunataka ende kule juu kwa wingi wa watu, kwa wingi wa wajumbe. Wangapi wanasema ndio? Wangapi wanasema la? Ndio ni wengi. Nione, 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 nione.
Mwandishi wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau anafuatilia taarifa hiyo kwa kina zaidi.